Nimetokea Mbalizi naelekea Uyole Nsalaga, nafika eneo la Iyunga, tuko darajani, kuna foleni, nakuta Hamadi mbele, naona vumbi upande wangu wa kulia, vumbi linaishia tu kupotea, naiona lori hii hapa iko usoni mwangu kwa spidi iliyokuwa nayo. Gari tayari imefika eneo hili hapa, mimi niko usawa wa daraja. Endapo ningejivuta, ningesua kidogo mwendo, gari yangu ingegongwa mpaka kuelekea darajani kule chini wanakojenga Wachina. Lakini nikaona niifate ili niweze kuescape pembeni. Nimeweza kujivuta kidogo, ndio pale nilipofikia. Endapo upande wa pili ningekuwa kuna eneo la kuescape, ningeweza kuiescape gari, lakini nilishindwa mpaka pale nilipofikia. Ndio ikawa imepiga pasi gari yangu, ikaweza kuisukuma ili ikapinduka. Ndio nimeweza kuokoa wale abiria. Kwenye lori nahisi ni kufeli kwa breki au dereva pengine ni mgeni wa barabara, maana barabara yetu hii ina changamoto. Yaani ni kuendelea kuwa makini zaidi, maana njia ya Mbalizi ina changamoto kubwa, sio kidogo, yaani kubwa.
Nilikuwa pale Mbalizi, sasa nikapanda hii aisi ndogo inayoenda stendi kuu. Sasa tulipofika hapa kulikuwa na lori ambalo linakuja. Unaona? Lori ambalo lilikuwa linakuja huku. Sasa dereva alichokifanya ni kwamba hilo lilifeli breki. Kilichotokea dereva akaigonga ile aisi yetu. Sisi tukadumbukia huku na wanakotengeneza barabara huku. Sasa bahati nzuri kilichotusaidia wengine tuweze kupona ni kwamba kulikuwa na nani? Kulikuwa na lori imepaki la linalosomba mchanga, ndio tukaenda kuegeshea hivi pembeni. Kwa hiyo ndivyo ajali ilivyokuwa kwa kifupi, kwa sababu tulikuwa tumekaa tu ghafla tukakuta hali hiyo namna hiyo inatokea.
Kwa hali iliyotokea, maana sintofahamu ilikuwa mbaya, lakini tunawashukuru madereva kidogo walijitahidi kuwa makini na kuendesha gari kwa ustadi, na ndio maana unakuta kidogo wametusaidia hata hali kuwa angalau hii tunasema, kwa sababu vinginevyo bila dereva asingekuwa na uzoefu mzuri, ilikuwa anakutwa pale anakwenda na ile lori mtoni kiasi kwamba asingetoka mtu. Lakini tunamshukuru Mungu, dereva alijitahidi kwa jitihada zake na kukwepa kukimbia kwenye ile daraja, lakini baadaye anapomalizia daraja akakutwa na ile gari ndio ikampiga akadondoka.
Kwa majina naitwa Mrakibu wa Zimamoto na Uokoaji, naitwa Gervas Fungamali, afisa operation wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Tulipokea taarifa ya uwepo wa ajali hapa maeneo ya karibu na Iyunga, nje ya panda ya kwenda Karobe, majira ya saa 11:25. Na baada ya kupokea tu hiyo taarifa, sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tulifika eneo la tukio na kwetu tulikuta kwamba kuna magari takribani matano ndio ambayo yaliyohusika kwa mchanganyiko ufuatao: ho mbili kwa maana magari makubwa kwa maana ya semtera mawili, lakini Costa moja ambayo ilikuwa ikitokea Mbalizi kuelekea mjini, lakini Naisi ambayo ilikuwa ikifanya safari zake kutokea soko kuu kuelekea Mbalizi, lakini pia na gari ndogo aina ya Corona pia na bajaji moja. Katika ajali hiyo inasemekana kwamba dereva wa gari hoho ambaye yenye namba T866 ACAK aina ya hoho, hiyo ndio ambayo ilisababisha hiyo ajali baada ya kufeli breki. Hiyo gari ilikuwa imebeba mbolea ikitoka kwetu Tanzania ikielekea Kongo. Kwa hiyo baada ya kufeli breki ikawa imegonga hiyo Costa, lakini baadaye ikagonga tena na gari nyingine ambalo ni aina pia ya hoho ambayo na ni kubwa. Lakini katika ajali hiyo, taarifa tu ya awali tulikuta mwanga mmoja ambaye tunahisi kwamba alipoteza maisha eneo la tukio, lakini idadi kamili ya majeruhi tutajua baada tu ya kufika hospitali ya rufaa, sababu kama ambavyo ndugu waandishi mnavyojua, tukifika eneo la tukio cha kwanza ni kuwaokoa wale wahanga. Kwa hiyo huwa hatuhangaiki tena taarifa nyingine. Kwa hiyo sisi tunachukua wale wahanga na kuwapeleka hospitalini. Kwa hiyo nadhani baada sasa ya kuwasiliana wenzetu wa hospitali tutakuwa tumepata taarifa kamili.